Save kama mtu analipa loan. Naitwa Gathiu. Loans can be addictive. Kuna time unaweza jipata, unakopa loan, unalipa, halafu unachukua ingine immediately bila breaks. Watu wengi husema hawawezangi kusave. Lakini kama umewahi chukua loan ya miezi kadhaa au mwaka na ukaweza kulipa to the last installment, basi unaweza kusave. Juu kusave ni nini? Kusave ni kusema, nitatenga kama 5K kila mwezi, ili by the end of the year nikuwe na 60K ya kununua kitu fulani. Loan nayo ni kuchukua hiyo 60K kwa bank kama sacco na kujicommit kulipa hiyo 5K kila mwezi for a whole year. So basically, kulipa loan ni kama tu kusave. Difference ni eti loan itakuwa na interest. Taking a loan is saving backwards at a cost. Kama hakuna emergency, ama chenye unataka kununua haitakusaidia kulipa loan pamoja na hiyo interest, jifunze kusave. Loans can be expensive na zinaweza kurudisha nyuma. Ile discipline unahitaji ni ya kusave kama uko na loan. Pesa ya kulipa loan huwezi toa na huwezi fanya kitu ingine nayo. Ukilipa, umelipa. Pia wewe jiambie, hizi pesa na save ni kama za kulipa loan. Nikisave, nimesave. That way, by the end of the year or time yenye umejiwekea, you can withdraw the money and do what you want bila kulipa interest. Otherwise, utaishi kulipa madeni. Pia kama unafanya biashara, kuna hii site ya DukaMaps inaweza kusaidia kumanage pesa yako vizuri. You can find it on Google. Always remember, taking a loan is saving backwards at a cost. Discipline ya kusave kama mtu analipa loan itakuokolea pesa nyingi.